Kwa leo naanza msingi wa darasa la wiki nzima tutaendelea nalo. Luka sura ya 23 mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Luka sura ile ya 23 mstari wa 18 hadi mstari wa 25. Natumai tumefika. Haya, kanisa zima tunaweza kusoma hapo. Twende. Ngoja kwanza, hapo mnanyima flavor. Pigeni kelele, msulubishe, msulubishe. Tena. Tena. Ikawaje? Nataka uzingatie maneno yafuatayo. Wakapiga kelele wote pamoja. Wakapiga kelele wote pamoja. Hilo ni jambo la kwanza. Na hili ndilo jambo tutakalolifanya Ijumaa Kuu. Tutapiga kelele wote kwa pamoja mbele za Mungu kwa maombi. Kwa sababu kuna mambo tunayataka Mungu atufanyie. Umeelewa eh? Kwa hiyo nataka utake note of it. Wakapiga kelele wote pamoja. Kwa hiyo Ijumaa hiyo tutapiga kelele wote pamoja mbele za Mungu. Jambo la pili, wakatoa sauti zao kwa nguvu sana. Mkesha wa Ijumaa ukiukosa utakuwa umekosa kitu kwenye maisha yako yote. Wakatoa sauti zao kwa nguvu sana. Tuseme wote, wakatoa sauti zao kwa nguvu sana. Tena hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, sauti zao zikashinda. Tuseme wote, sauti zao zikashinda. Tena, tena, tena.
Hayo matatu ndiyo msingi wa maombi yetu ya Ijumaa Kuu. La kwanza nimesema nini? Na tutapiga kelele wote pamoja mpaka watu wapone, mpaka watu wabarikiwe, mpaka watu wafunguliwe, mpaka watu wainuliwe, mpaka watu wapate watoto, mpaka watu wawe salama, mpaka watu wawe na amani. Mmenipata hapo jamani? Kunahitajika kelele wote pamoja. Mbili, tutatoa sauti zetu kwa nguvu sana. Yaani kama hatutaomba tena. Unajua mtu maskini, mtu mnyonge anapofika mwisho anataka msaada, anapopiga kelele yake anapiga kelele sana. Ni tofauti na mtu ambaye anatoka maisha mazuri, hata kelele yake huwezi kusikia sana. Lakini mtu maskini, mtu mnyonge anapotaka msaada na inapofika wakati wa kupiga kelele, anapiga kelele sana. Hajali nani yuko karibu, hajali nani anamuona, atapiga kelele sana. Nataka niwahakikishieni, bila kelele sana hatutapenya. Mwambie jirani yako, unahitaji kelele sana. Unahitaji sauti zako zisikike mbele za Bwana. Sauti zao kwa nguvu sana. Yaani kama kitu ukitaki kwenye maombi unakipigia kelele sana, unakikataa. Kama kitu unataka kibadilishwe, unakipigia maombi sana, kibadilishwe. Sio maombi kidogo sana. Mnanielewa hapo? Alafu nasikia sentensi ile, sauti zao zikashinda. Kumbe sauti inaweza kushinda ama sauti inaweza kushindwa. Mmenipata? Tunataka sauti yako ishinde. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia maneno hayo? Tunataka sauti yako ishinde. Vizuri sana. Sasa darasa langu leo nataka nitumie maneno tuliyoyasoma kwenye Biblia. Ungependa ungeandika utufungulie Baraba. Lakini ili ikae vizuri, muondoshe huyu utufungulie Baraba. Hebu sema muondoshe huyu utufungulie Baraba. Tena? Tena? Huyu ni nani? Kwa nini hawataki hata kumtaja? Muondoshe huyu utufungulie Baraba. Somo langu kwa dakika chache itakuwa na vipengele vitatu vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, nani maarufu kati ya Yesu na Baraba? Nani maarufu kati ya Yesu na Baraba? Nani maarufu kati ya Yesu na Baraba? Nani maarufu? Kipengele cha pili, kwa nini mkutano walimchagua Baraba? Kwa nini mkutano walimchagua Baraba? Kipengele cha tatu na mwisho, muondoshe huyu utufungulie Baraba. Muondoshe huyu Utufungulie Baraba. Muondoshe huyu, utufungulie Baraba. Kwa nataka tufanye jambo moja. Kanisa zima nataka tupige kelele. Tuseme mara tatu. Msulubishe, msulubishe, msulubishe. Muondoshe huyu, utufungulie Baraba. Umeelewa? Yaani kama ndo ninyi mlikuwepo kwenye tukio. 1, 2, 3, twende. Bado sauti haitoki. Mnajua wote pamoja walitoa sauti kwa nguvu, sio kama mnavyotoa nyinyi. Nataka mpaka mtu anapita barabarani aseme hapo kanisani kuna nini. Umenipata sijui? Hiyo ndio sauti ya nguvu walitoa wale mabwana. Msulubishe, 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 muondoshe huyu, utufungulie Baraba. Twende tena. Pata picha, sauti kama hizo zinatoka kwa ajili yako, na wewe ni Yesu Kristo, na hao wanaotoa hizo sauti umefufua wafu wao, umeponya wagonjwa wao, umetatua matatizo yao, na wewe unajua huna hatia dhidi yao, na wao wanajua wewe hauna hatia dhidi yao. Wewe ndiyo Yesu Kristo. Ungejisikiaje? Hata kwa yule mtu amekupeleka kukushtaki, na yeye anasema sioni hatia juu ya mtu huyu. Sioni hatia. Yaani hana hatia. Lakini watu wamekazana, msurubishe, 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 muondoshe huyu, utufungulie Baraba. Umepata? Vipengele vyetu ni vitatu vya darasa. Cha kwanza tutajibu swali hilo. Cha pili, kwa nini makutano walimchagua Baraba? Cha pili kipengele hicho. Kipengele cha tatu na mwisho, utangulizi wa darasa langu. Moja ya mambo ya kutafakari sana na kujifunza kwa kina, hususan katika nyakati hizi za Pasaka, ni pamoja na tabia ya wanadamu ambayo ni tabia ya kushangaza sana. Moja ya mambo ya kutafakari na kujiuliza kwa kina, hususani katika nyakati hizi za Pasaka, ni pamoja na tabia ya wanadamu ambayo ni tabia ya kushangaza sana. Tabia hii ni ngumu kuelezeka.
Kwamba inatokana na woga, kutokujiamini, saikolojia ya mkumbo, kushindwa kusimama katika kweli, unafiki au namna gani? Tarudia maneno hayo. Tabia hii ni ngumu kuieleza ama kuelekezeka ama kuelezeka, kwamba inatokana na woga, kutokujiamini, saikolojia ya mkumbo au kushindwa kusimama katika kweli au unafiki au namna gani. Hii ni ile tabia yetu ya kung'ang'ania vitu vibaya, viovu na vyenye kuleta shida katika maisha yetu. Hii ni ile tabia yetu ya kung'ang'ania vitu vibaya, viovu na vyenye kuleta shida katika maisha yetu na kupoteza vitu vyema, vizuri na vyenye thamani au vyenye kuleta ukombozi kutoka katika changamoto tulizonazo. Muondoshe huyu, utufungulie Baraba. Haya yalikuwa maneno ya watu wote siku Mwokozi wa ulimwengu huu alipohukumiwa kusulubiwa kwa kura za wanadamu, ambao kwa nia moja walitaka asulubiwe na mtu mhalifu zaidi kuachwa huru. Mtu mhalifu zaidi aachwe huru na mtu asiye na hatia, mtu wa haki, mtu anayewapenda watu asulubiwe. Hii ni tabia ya ajabu ya wanadamu. Saa nyingine wanafanya uamuzi wa kukataa vitu vya baraka, vitu vya salama, vitu vya amani, na wanachagua vitu vya balaa vyenye madhara kwa maisha yao na kwa nguvu zao zote. Ni kitu cha ajabu sana. Wanamkataa Yesu, wanamtaka Baraba.
Yesu Kristo, katika kipengele chetu cha kwanza nitakupa shule nzuri. Nani maarufu kati ya Yesu Kristo na Baraba? Nani maarufu? Tuanze kipengele cha kwanza hicho. Nani maarufu kati ya Yesu Kristo na nani jamani? Baraba. Hebu sema Baraba. Wote tunaweza kukubaliana wazi kuwa kifo cha Yesu msalabani kilikuwa kina kusudi la Mungu nyuma yake. Ilikuwa ni lazima Yesu asulubiwe ili mimi na wewe tuokolewe kutoka katika adhabu ya dhambi zetu. Na sio tu mimi na wewe peke yetu, bali hata watu waovu, labda huenda kuliko mimi na wewe, kama alivyokuwa Baraba aokolewe. Kuna cha kushangaza sana hapa ambacho nataka tukijadili mimi na wewe asubuhi ya leo kwa kina. Ni sababu gani inapelekea watu wampuuze Yesu Kristo kwa kiwango hata cha kutokutaja jina lake? Kulikuwa kuna sababu gani ya watu kumpuuza Yesu Kristo katika kiwango cha kufikia hata kutokutaja jina lake? Na wakati huo huo wamchague mtu mhaini, muuaji, Baraba, kwamba Baraba awe huru huku akitajwa kwa jina lake, lakini Yesu akitajwa kama huyu. Yaani watu wamefika mahali hawamzingatii Yesu, hata kutaja jina lake hawataki. Wanasema tuondoshe huyu, yani hawamjui yani. Alafu wanamchagua jambazi, wanamchagua muuaji na wanamtaja kwa jina lake. Wanasema tupe Baraba. Pilato anawaambia huyu tumemweka huko ndani huyu kwa sababu huyu bwana amekuwa akikaba watu, amekuwa akidhulumu watu, amekuwa akiwaua nyinyi. Leo mnamtaka huyu. Jesus. Je, unadhani kati ya Yesu Kristo na Baraba nani alikuwa mtu maarufu zaidi? Nani? Yesu Kristo. Neno la Mungu linatueleza wazi kuwa Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mtu maarufu zaidi katika karne yake kuliko mtu awaye yote. Yesu Kristo alipokuwa anatembea aliandamwa na maelfu ya watu kila alikokwenda, ili waponywe wagonjwa wao na magonjwa yao na kusikiliza hekima yake na mafundisho yake. Na wengine Walitaka tu kumuona yani. Nataka nikuweke wazi kabisa kuwa haikuwa jambo rahisi kuweza kumfikia Yesu hata kwa karibu. Haikuwa kitu kirahisi. Na mimi nakubali Yesu Kristo alikuwa maarufu zaidi kuliko Baraba. Kwa mfano, Biblia inaeleza kuwa watu walipanda hata juu ya miti ili angalau waweze kumuona Yesu Kristo. Na ni watu wenye heshima zao. Panda juu ya mti. Kwa mfano, angalia maandiko. Luka sura ya 19, nyuma tu pale, mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: natazama palikuwa na mtu jina lake, mmefika pale? Luka sura ile ya 19 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Natazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa, mmoja katika watoza ushuru, mdogo, mkubwa katika watoza ushuru, naye ni nani? Tajiri. Mtu mkubwa, anafanya kazi TRA kwa leo, naye ni tajiri. Lakini alifanya nini tajiri huyu? Huyu alikuwa akitafuta kumwona nani? Yesu. Ni mtu wa namna gani? Tajiri anataka kumwona Yesu ni mtu wa namna gani? Asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Nini kilimzuia tajiri asiweze kumwona Yesu? Umati wa watu. Tajiri akajiongeza, maana ni mfupi wa kimo. Kumbe unaweza kuwa tajiri ila una kasoro. Unakuwa mfupi wa kimo. Unakuwa na pesa ila mfupi wa kimo. Mshike mkono jirani yako, mwambie hakuna mtu asiye na kasoro. Mwambie watu huwa hawakamiliki. Unaweza kuwa mrembo ila una macho makubwa. Sijui kama umeelewa sentensi hiyo. Hiyo sentensi inaonyesha watu wamepungua. Kila mtu ana kasoro. Tuko pamoja? Shule imekukaa. Tajiri, mbosi wa TRA, lakini ana nini? Muulize jirani yako, kasoro yako ni nini? Naweza kuwa mzuri, mrefu, ila mchoyo. Yaani lazima kawepo ka kitu fulani kanakoonyesha wewe bado ni mtu. Umenipata? Mnene, mweusi, una kitambi, lakini una macho madogo. Maandiko yanasemaje? Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Yaani tajiri akakimbia mbio mbele, akajiongeza tajiri, akasema madamu anapita njia gani huyu Yesu, ngoja niwahi mbele nipande juu ya mti ili nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Jamani, haleluya. Unaweza kuona Biblia inaeleza kuwa huyu alikuwa mtu mkubwa, tena alikuwa tajiri nyakati hizo, lakini alikuwa na fedha nyingi, lakini bado kulikuwa na uhitaji wa kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ngumu sana kumfikia, kwa sababu maelfu ya watu walikuwa wakimzingira Yesu pande zote. Alikuwa maarufu kuliko mtu yoyote. Tumeona mfano wa kwanza, mfano wa pili. Luka sura ya 5 mstari wa 19. Luka 5:19, maandiko yanasema hivi: hata walipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampisha katika matofali juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya nani? Hapa wana mgonjwa, mgonjwa hawezi kutembea, wanataka kumpeleka kwa Yesu. Yesu yuko ndani anapiga lecture. Sasa wameleta mgonjwa. Jinsi Yesu alivyokuwa anazungukwa na watu, hawakuwa rahisi kumfikia, wakaamua wapande juu ya bati, wachomoe bati, wamuingize mgonjwa mbele ya Yesu. Kwa hiyo kuna mtu alicheki akapiga timing akasema Yesu yuko kona fulani, akamwambia lete fundi. Yaani watu walikuwa wako tayari kulipa gharama ili mgonjwa wao afike mahali Yesu yupo. Nataka niwaambie ni Yesu ana thamani ambayo mtu mwingine yoyote hawezi kuwa nayo. Na ndio maana hapa kanisani kwetu tumetangaza tangu zamani, hapa star wetu kama yupo basi ni Yesu Kristo peke yake. Apigiwe makofi ya shangwe na vigelegele Yesu Kristo. Wako watu walikosa nafasi ya kumuona Yesu Kristo, wakatoboa dari. Jaribu kuwaza ni mtu maarufu kiasi gani huyu? Yesu alikuwa maarufu kuliko mtu yoyote. Mwambie jirani yako, Yesu Kristo alikuwa maarufu kuliko mtu yoyote. Mwambie hata leo Yesu Kristo ni maarufu kuliko mtu yoyote. Umeona? Kwa hiyo alikusanya watu. Lakini katika Marko sura ya 3 mstari wa 20, Marko 3:20, mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Yaani mahali ambapo Yesu alikuwa akiwepo, watu wanakusanyika, hata uwezo wa kula mkate hakuna. Umeona Marko hiyo 3:20 Mkutano wakakusanyika tena, hata wao wenyewe wasiweze hata kula mkate. Ni kusanyiko la ajabu. Yesu alizungukwa na watu pande zote. Wakati mwingine alilazimika kukaa katika chombo majini ili watu wakusanyike nchi kavu waweze kumuona vizuri. Jamani, haleluya. Yesu ndiyo mtu pekee ambaye hata mama yake na ndugu zake walipotaka kumuona walipata tabu sana kufika kuonana na Yesu. Ilikuwa ni tabu kubwa sana. Mama yake na ndugu zake walipata tabu sana kumuona Yesu na kumfikia.
Kwa sababu alikuwa anazongwa na watu wengi sana. Angalia maandiko kwa mfano. Luka sura ile ya 8 mstari wa 19. Luka 8:19. Wakamwendea mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Na umewahi kuona mtu wa namna hiyo? Mama yake na ndugu zake walimwendea, walikuwa wanaonekana wana shida fulani na Yesu Kristo, lakini mahali Yesu yuko hawakuwa wanaweza kufika. Umewahi kuona mtu maarufu wa namna hiyo hapa duniani? Ukimwacha Yesu, kuna mtu wa namna hiyo amewahi kutokea? Katika Luka sura ya 7 mstari wa 11, maandiko yanasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walimfuata naye pamoja, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Yesu ndiyo kiongozi pekee ambaye maelfu ya watu walikusanyika pamoja ili kumuona. Alikuwa na mvuto mkubwa sana kiasi kwamba watu waliweza kukanyagana. Yesu Kristo huyo. Luka 12 mstari wa kwanza inaongea hiyo sentensi niliyokuambia. Luka 12:1a. Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu. Unajua makutano elfu elfu kwa Kiswahili chako cha leo unaweza usielewe sana. Yaani makutano elfu elfu maana yake ni kwamba makutano 1000 mara 1000. Yeah. Umeona? Ndio inatumika elfu elfu. 1000 mara 1000. Umewahi kuona kusanyiko la namna hiyo jamani? Ningeweza kukusomea maandiko mengi yanayoonyesha Yesu Kristo alivyofuatwa. Kwa mfano Marko 3:7 hadi 10. Marko 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Ningependa hapo niache nisipasome, nataka nisome Luka 9:12. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uwaage makutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Yesu aliandamwa na umati mkubwa wa watu ambao walikuwa hawataki kumwacha. Kundi hili kubwa sana la watu walishuhudia miujiza ya ajabu ya kihistoria. Walishuhudia pia wakilishwa mikate na Yesu kiasi cha kushiba. Biblia inasema watu 5,000, si ndio? Watu 5,000 walilishwa mikate na nini? Na samaki. Watu 5,000. Haya, mpaka hapo tunakubaliana ya kwamba Yesu Kristo ni maarufu kuliko nani? Baraba. Labda tukupe story kidogo kuhusu Baraba. Baraba Unajua, nitakwambia kitu baadaye, hata naweza nikakwambia sasa hivi ni vizuri. Kulikuwa na confusion iliyokuwa imejitokeza kati ya Yesu Kristo na Baraba. Yesu Kristo anaitwa mwana wa Mungu, si ndio? Mwana ni mwana, Yesu ni mwana, eh? Baraba kwa Kiaramu, Baraba pia ni mwana. Ila sasa Baraba anaitwa mwana wa baba. Kwa hiyo walikutana wana wawili, mwana wa Mungu na mwana wa baba. Ndio maana watu wakasema, oko mambo yameshakuwa hivi hapa, wana wote wana wote wana hapa, tuchague mwana mmoja potelea mbali, tupe mwana wa baba, inaeleweka zaidi, kwa sababu mwana wa Mungu ana utata. Umenipata? Baraba maana yake nini? Mwana wa baba. Na huyu Baraba alikuwa katika karne ya kwanza. Baraba, kwa tumsome Baraba mwenyewe CV zake. Ni vizuri na yeye tupate CV zake, au mnasemaje wenzangu? Twende Marko 15 mstari wa 7. Naomba nikupe haya maandiko yaandike alafu tupate Baraba. Marko 15:7, Luka 23 mstari wa 19, Yohana 18 mstari wa 40. Marko 15:7, Luka 23:19, Yohana 18:40. Sasa tukianza Marko 15:7, neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi, CV ya Baraba. Palikuwa na mtu aitwaye Baraba, amefungwa pamoja na watu waliofanya nini? Fitina. Na kufanya nini? Uuaji. Katika nini? Katika fitina ile. Kwa hiyo Baraba alikuwa mzee wa fitna. Baraba alikuwa muuaji. Twende Luka 23:19. Luka 23:19. Maandiko yanasema hivi: naye ni mtu aliyetupwa gerezani kwa ajili ya nini? Fitina iliyotokea mjini, na kwa nini? Kwa uuaji. Oh. Yohana 18:40. Maandiko yanasema hivi. Yohana 18:40. Mmefika? Basi wakapiga kelele tena kusema, si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa nani? Mnyang'anyi, mzee wa fitna, muuaji na nini? Mnyang'anyi. Baraba alikuwa mpigania uhuru wa Wayahudi, na kwa ajili ya nyakati za Wayahudi ilikuwa wanamuomba Pilato wakati wa Pasaka afunguliwe mtu mmoja. Walikuwa wamemuomba Baraba kwa sababu Baraba alikuwa anapigania uhuru wa Wayahudi. Kwa hiyo aliona Baraba ni wa thamani pamoja na matendo mabaya kuliko Yesu Kristo anayepigania uhuru wa watu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kila kitendo kilichofanyika pale, kilifanyika kitendo, ilifanyika transaction ya kivitendo aliyokuja kuifanya Yesu Kristo. Mnajua kwanza katika Isaya 53 mstari wa 3 hadi wa 4 maandiko yanasemaje? Isaya 53 mstari wa 3. Ningetaka tusome kanisa zima. Kuna kitu hapa nataka niwaonyeshe. Isaya 53 mstari wa 3. Mmefika ndugu zangu? Hebu someni tuone. Break. Alifanya nini? Uthibitisho wa andiko hilo ulitakiwa uonekane. Na ndio maana unasikia watu wanasema muondoshe huyu. Walikuwa wanathibitisha neno la Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Kwa hiyo watu walimdharau kiasi cha kwamba hata hawakutaka kutaja jina lake. Kwa hiyo hao mabwana walikuwa wanafanya jambo, lakini katika jambo hilo walikuwa wanathibitisha neno la Mungu litimie, kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu. Na ndio hapa kati ya Yesu na Baraba muuaji, watu wanasema tupe Baraba tuondolee huyu. Mtu asipotaja jina lako na analijua nyakati za Biblia, ilikuwa ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo tunaona andiko linatimia, amedharauliwa na kukataliwa na nani? Na watu. Twende. Linasemaje andiko hilo? Mtu wa huzuni nyingi anafanya nini? Ajuae sikitiko. Ikawaje? Nyuso zao alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa ni nini? Kuwa ni kitu. Umeona dharau hiyo? Ndio maana wanasema tuondolee huyu. Yaani hawataki hata kutaja jina. Hana maana, tuondolee huyo, tupe Barabas. Pilato anasema huyu muuaji, anasema tupe muuaji. Ndio uamuzi wetu, tupe muuaji akatuue vizuri. Unajua Baraba pia alikuwa mbakaji, wanasema tupe mbakaji. Tupe. Unajua Baraba alikuwa mnyang'anyi, wanasema tupe mnyang'anyi sasa. Ndio uamuzi wetu, tupe mnyang'anyi sasa. Hatumtaki mwaminifu, hatumtaki mwenye haki, hatumtaki mponyaji, hatutaki anayetuinua, tunataka anayetunyonya, anayetudhulumu, tupe huyo. Mstari wa 4 unasemaje? Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini Kumbe amepigwa na Mungu na kufanya nini? Na kuteswa. Umeona? Kuna watu wanafanya jambo wanafikiri wanakukomoa, kumbe wanatimiza nini? Maandiko. Lakini Wakorinto wa pili 8:9 inasemaje? Nataka nikuwekee kwanza pale mgogoro ule wa Baraba na Yesu Kristo. Yaani ndipo kwenye kipengele kile cha pili, kwa nini makutano walimchagua Baraba wakamkataa nani? Yesu. Twende Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Tumefika? Inasomwaje hiyo? Naam. 9 tu. 9 tu. Rudia tena 9. Umesikia? Rudia maneno mawili tena. Twende. Maana kwamba ninyi? Tusome vizuri, twende. Ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Aliuchukua umaskini wenu akawapa utajiri wake. Umesikia maneno hayo? Hayo maneno ni transaction. Ni kwamba wewe ni mwovu, Yesu Kristo ni mwenye haki. Utajiri unaotajwa pale ni haki. Yesu Kristo ni tajiri wa haki. Umaskini unaotajwa pale ambao tulikuwa nao sisi ni umaskini wa haki. Sisi hatukuwa wenye haki. Ndio maana maandiko yanasema hakuna mwenye haki hata mmoja. Watu wote wameoza, watu wote wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Umesikia? Na kupungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo umaskini ambao tulikuwa nao sisi ulikuwa ni umaskini wa haki ya Mungu. Hatukuwa na haki ya Mungu. Hatukuwa wenye haki ya Mungu. Utajiri aliokuwa nao Yesu Kristo alikuwa ni mwenye haki wa Mungu. Alright? Kwa hiyo transaction inayofanyika pale ni kwamba Yesu Kristo anaingia kwenye nafasi yetu, alafu sisi tunatoka kwenye nafasi yetu tunaingia kwenye nafasi yake. Umeelewa mpaka hapo? Hivyo ndivyo Mungu alivyokuwa amekusudia iwe. Kwa hiyo mwana kwa mwana, mwana wa Mungu na mwana wa Baba wakakutana, ikabidi ifanyike transaction. Mwana wa Baba aje kuwa mwana wa Mungu, alafu mwana wa Mungu achukue nafasi ya mwana wa Baba. Na ndio maana aliondoka Baraba kwenye nafasi, akachukua uhuru wa Yesu, akachukua amani ya Yesu, akachukua kibali cha Yesu, alafu akachukuliwa Yesu, akachukua uhaini wa Baraba, akachukua unyang'anyi wa Baraba, akachukua matendo ya Baraba, akaingia kwenye hukumu ya Baraba. Kwa hiyo Baraba alikuwa Anatuwakilisha sisi. Baraba alikuwa ananiwakilisha mimi na wewe. Yesu Kristo anachukua nafasi yetu, anatupa nafasi yake, na kutoka pale tunatembea kama wana wa Mungu aliye juu. Wala hatutembei kama waovu tena, wala hatutembei kama wanyang'anyi tena, wala hatutembei kama watumwa tena, wala hatutembei kama mateka tena. Tunatembea tukiwa huru, na uhuru wenyewe ni uhuru wa Yesu Kristo. Sijui kama umeipata hiyo, sema fire. Sijui kama umeipata hiyo, sema fire. Ndio maana walimchagua Baraba ili Yesu aingie nafasi ya Baraba. Sisi wote ni mashahidi. Bila Yesu Kristo kuchukua nafasi yetu, sisi wote tulistahili kuhukumiwa, kwa sababu sisi wote hatujawahi kuwa wenye haki, kwa sababu sisi wote hatujawahi kuwa na maisha mazuri ya kumpendeza Mungu. Lakini Yesu akachukua nafasi yetu, akasema muache Baraba huru, muache Giri huru, muache Bimariki huru, muache Mama Moze huru, nichukue mimi, acha akafurahie uhuru. Wanasema alikuwa mwenye dhambi, anasema nalipa mimi hiyo, niko tayari kulipa hiyo, niko tayari kusimama na kulipa hiyo. Awe huru, awe na amani, awe na furaha, atoke gerezani. Ndio maana Pasaka ni kukuweka huru, Pasaka ni kukutoa kwenye gereza la kila namna, ili uwe huru kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema fire. Piga kelele, sema fire, fire. Nimekupata hiyo? Mtu mmoja atoke, mtu mmoja auawe. Kwa hiyo mtu mmoja akatoka Baraba, mtu mmoja atakayeuawa ni mwenye haki. Unajua damu ya Yesu ni damu ya upatanisho. Damu ya Yesu ni damu ya utakaso. Damu ya Yesu ni damu ya uponyaji. Damu ya Yesu ni damu inayonena mema kuliko ile damu ya Habili. Na kwa damu ya Yesu tunatakaswa. Na kwa damu ya Yesu tunapatanishwa na Mungu. Na kwa damu ya Yesu tunashinda na zaidi ya kushinda. Maandiko yanasema wakashinda kwa damu ya mwana kondoo. Nataka niwaambie ni Pasaka ni wakati wa kushinda kweli kweli. Na tunataka tushinde kila eneo la maisha yetu kwa damu ya Yesu. Tushinde biashara, tushinde masomo, tushinde afya, tushinde mazingira, tushinde mipango, tushinde malengo. Tunashinda kila eneo kwa damu ya Yesu. Piga kelele, sema fire. Sema fire. Sema fire. Kwa nini walimchagua Baraba? Transaction ilikuwa imeandikwa Yesu lazima akae mahali petu na lazima sisi tukae mahali pake. Napenda yale maneno yao, wakasema damu yake iwe juu yetu na iwe juu ya watoto wetu. Walikuwa wanafikiria mchezo. Unaelewa, ngoma ilikubali. Yesu alipokufa na kufufuka, ile damu ilikuwa juu yao, alafu ikawa na juu ya watoto wao. Wakagundua hapa kuna damu inafanya kazi kinyume na matendo yetu, inatubadilisha. Wakapiga kelele, wakasema hii damu hatuitaki iwe juu yetu. Ukisema ati once imeandikwa, wakasema damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Piga kelele, sema damu ya Yesu iwe juu yangu na juu ya watoto wangu. Tena unajua hayo maneno uliyosema, hata kama una hasira, hayo maneno sio ya kawaida. Eti damu yake, acha afe mahali pangu, alafu acha afe kwa dhambi zangu, ila damu yake iwe juu yangu na juu ya watoto wangu. Yaani maana yake damu iendelee kusema juu ya maisha yako. Ukiondoka iendelee kusema juu ya watoto wako. Kuna damu ya Yesu inaongea, inaongea mema kuliko ile ya Habili, inaongea baraka damu ya Yesu, inaongea ushindi damu ya Yesu, inaongea uponyaji damu ya Yesu, inaongea kibali damu ya Yesu, inaongea neema damu ya Yesu, inaongea baraka damu ya Yesu, inaongea mpenyo damu ya Yesu, inaongea utajiri damu ya Yesu, inaongea nafasi yetu kwa Mungu damu ya Yesu. Piga kelele, sema fire. Sijasikia, sema fire. Sijasikia tena, sema fire. Sijasikia tena, sema fire. Alafu sema damu yake iwe juu yangu na ya watoto wangu. Damu yake iwe juu yangu na juu ya watoto wangu.
Unajua maana yake umekuwa protected na damu. Umekuwa protected na damu ya Yesu. Na unajua damu ya Yesu inaongea mema. Wakitaka kufanya jambo, damu ya Yesu inasema amekombolewa. Damu ya Yesu inasema ametakaswa. Damu ya Yesu inasema amepatanishwa na Mungu. Damu ya Yesu inasema ni mtoto wa Mungu. Damu ya Yesu inasema ana kibali kwa Mungu. Damu ya Yesu inasema ametakaswa, ni wa Mungu. Damu ya Yesu inasema yuko upande wa Mungu. Damu ya Yesu inasema huyu sio mahehe. Damu ya Yesu inasema, damu ya Yesu inasema na mtu hapa. Damu ya Yesu Kristo sio damu ya kuchezea. Ndio maana pale msalabani ilipodondoka ilianza kichwani, ikapita kichwani kwake, ikapita kwenye mwili wake, ikafika ardhini, ikakomboa ardhi. Hatuhitaji tena kukomboa ardhi kwa ibada. Ibada imeisha ya kukomboa ardhi, maana damu ya Yesu ilidondoka chini, ardhi ikakombolewa, kutoka kuwa imelaniwa ikawa imebarikiwa. Si kama unanielewa? Napiga kelele, naongea na mtu mmoja. Umekombolewa sio kwa damu iharibikayo, sio kwa damu ya kondoo, wala sio kwa damu ya mbuzi. Umekombolewa kwa damu ya thamani, damu ya mwana pekee wa Mungu. Hiyo tutakasayo, hiyo ndio patanisho letu, hiyo ndio msaada wetu, hiyo ndio nguvu yetu, hiyo ndio jeuri yetu. Na mwaga damu ya Yesu kwa kila mtu hapa, kwa kila biashara ya mtu. Acha damu ya Yesu ikukalie. Piga kelele, fire! Damu iliyomwaga msalabani, damu ya thamani, ni damu ya mwana pekee wa Mungu, damu takatifu. Ndio maana sasa hivi hatuhitaji ukombozi kwa ng'ombe wala mbuzi. Ndio maana sasa hivi hatuhitaji sadaka ya ukombozi ya wanyama. Sadaka, Mungu alishaondoka kwenye sadaka za wanyama. Alifikia hatua ya ukombozi wa sadaka ya mtu. Ndio maana alimwambia Ibrahimu, nipe mwanao. Mungu alikuwa anafanya prophecy. Mwanaye Ibrahimu Isaka alikuwa mtoto wa pekee. Mungu akasema nitolee sadaka. Mungu alikuwa anamwambia Ibrahimu, kuna siku imefika, muda sio mrefu hatutachukua sadaka ya ng'ombe, tutachukua sadaka ya mtu. Ndio maana unaona alikuwepo kondoo amenasa pembe zake kwenye kichaka. Mungu alikuwa anaonyesha wakati wa sadaka ya kondoo umefika mwisho. Sasa tunataka sadaka ya mwana pekee wa Mungu, ili watu wangu waponywe, ili watu wangu watakaswe, ili watu wangu wafanikiwe, ili watu wangu wang'ae, ili watu wangu washinde. Nahitaji sadaka ya mwana wa pekee. Ndio maana alitolewa Yesu msalabani. Hatuhitaji kondoo tena, hatuhitaji kuku tena. Kuku zetu tunakula wenyewe, maana damu ya Yesu inatosha. Waganga hawezi kutuagiza kuku tukapeleka, tunakula wenyewe, kwa sababu damu ya Yesu inatutosha. Damu ya Yesu imekamilika. Damu ya Yesu ndiyo jeuri yetu. Sijui kama unanipata, kama unanielewa. Nataka niachilie hiyo damu juu ya maisha yako leo kwa vitendo. Ishuke juu ya maisha yako, ikutetee, ikushindie, ikupatanishe, ikuunganishe, ikutakase, ikuweke sawa, ikutie katika laini, ikurudishie ujasiri. Damu ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema akaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Na unajua Yesu Kristo alipokufa msalabani, hekalu lilipasuka, pazia likapasuka. Hakuna tena kutuma mtu, anakwenda mtu yeyote mbele za Bwana, kwa sababu damu ya Yesu imempa hiyo access. Unaenda mwenyewe, hutumi mtu. Ndio maana ukiwa nyumbani kwako unaweza kwenda mwenyewe mbele za Mungu, hutumi mtu. Ndio maana ukiwa mwenyewe unaweza kwenda mbele za Mungu, hutumi mtu. Ukija kanisani unaweza kwenda mwenyewe mbele za Bwana, hutumi mtu. Kwa damu iliyotolewa, damu ya thamani, damu ya mwana pekee wa Mungu. Ndio maana shetani tunamshinda. Maandiko yanasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tutawashinda wanaoshindana na sisi kwa damu ya mwana kondoo. Tutawashinda mapepo kwa damu ya mwana kondoo. Tutawashinda wachawi kwa damu ya mwana kondoo. Tutashinda hali mbaya kwa damu ya mwana kondoo. Tutaishinda hiyo vita kwa damu ya mwana kondoo. Tutashinda hila zao kwa Ya mwana kondoo. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Tulizaniwa ya kwamba amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu. Adhabu ya amani ilikuwa juu yake. Ni Yesu Kristo, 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 ni Yesu Kristo. Ndio maana pale msalabani akasema imekwisha, tetelestai, imekwisha. Kazi za kuzimu zimekwisha, kazi za magonjwa zimekwisha, kazi za kichawi zimekwisha, magonjwa yamekwisha. Damu ya Yesu Kristo imemwagwa kama ondoleo la dhambi. Damu takatifu, damu takatifu. Mchana wa leo nataka nikwambie, mimi na wewe tulikuwa Baraba, hatukuwa tunafaa mbele za Mungu, kwa sababu sisi wote tulikuwa wenye dhambi. Lakini Yesu akaja akachukua nafasi ya Baraba, na maandiko yanasema alihesabiwa katikati ya wanyang'anyi. Aliwekwa katikati ya wanyang'anyi kwa sababu alibeba dhambi za ulimwengu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu azichukuaye dhambi za ulimwengu. Yeye asiyekuwa na dhambi akafanyika dhambi, ili mimi na wewe tutawale katika afya, tutawale katika haki, tutawale katika uzima. Walimchagua Baraba, walikuwa wanatimiza unabii. Wakasema damu yake iwe juu yetu sisi, na ndivyo ilivyo, na iwe juu ya watoto wetu, na ndivyo ilivyo. Kutoka kuwa mwana wa baba Baraba kaenda kuwa mwana wa Mungu. Baraba baadaye aliokolewa, na Pilato baadaye aliokolewa kwa matendo aliyofanyika pale. Baraba baadaye aliokolewa, Pilato baadaye aliokolewa, Simeoni Mkirene baadaye aliokolewa, na kanisa lake alijenga karibu na kaburi la Yesu Kristo. Na hata ukienda Israeli leo utalikuta kaburi la Yesu na utaona kanisa la Simoni. Nataka nitangaze muda mfupi huu sasa. Leo hii tunaweza kumpa Yesu Kristo nafasi yetu, aichukue, atupe nafasi yake. Tuwe wenye haki, tulindwe na nguvu za Mungu. Piga kelele kwa maneno haya. Ee Yesu Kristo, chukua yote kutoka kwangu, Nipe yote kutoka kwako. Sema, Yesu Kristo, chukua yote kutoka kwangu na unipe yote kutoka kwako. Yesu Kristo, nasema chukua yote kutoka kwangu na unipe yote kutoka kwako, katika jina la Yesu. Unaweza kusimama katika uwepo wa Mungu. Kuna nguvu za Mungu kwa damu ya Yesu. Simama tu kwa miguu yako. Hamna haja ya kutoa meza kaka. Operation ni kesho. Kesho ni operation. Kesho tunafanya operation. Simama katika uwepo wa Mungu. Jesus. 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 Muondoe huyu, tufungulie Baraba. Walikuwa wanatimiza maandiko kwamba Yesu Kristo atachukua nafasi kwa Baraba kwa niaba yetu, na Baraba atachukua uhuru, atachukua kibali cha Yesu Kristo. Tunataka leo uchukue kibali cha Yesu Kristo kwenye maisha yako. Tunataka leo uchukue baraka za Yesu Kristo kwenye maisha yako. Leo uchukue hatima iliyo njema ya Yesu Kristo kwenye maisha yako. Tunataka kufanya transaction kwa damu ya Yesu. Funika macho yako kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Wako watu hapa mmekuwa mkipambana, unapambana na mambo ambayo Yesu Kristo ameshayamaliza msalabani. Unaonewa, unaonewa, unaonewa kwa mambo ambayo Yesu Kristo alisema imekwisha. Mko ibada hii, nataka kutumia maneno ya watu waliokuwa wamekasirika sana, wanapiga kelele na kusema asulubiwe, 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 damu yake iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Damu ya Yesu Kristo leo itakuwa juu yako mama, itakuwa juu yako baba, na itakuwa juu ya watoto wako. Natumia damu ya Yesu Kristo, wala sihitaji mafuta ya upako. Natumia damu inenayo mema, natumia damu ya upatanisho, natumia damu itutakasayo. Inua mikono yako juu kama utaweza. Damu, damu, Kristo, damu ya Yesu Kristo iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Kama umeweka moyo wako vizuri, damu ya Yesu Kristo iwe juu yako, iwe juu yako, na iwe juu ya watoto wako. Hakuna mtoto wako atakufa, hakuna mtoto wako atapotea, hakuna mtoto wako ataharibiwa, hapatakuwa na mtu mwenye kuharibu mimba. Damu ya Yesu Kristo iwe juu yako mchana wa leo, iwe juu yako, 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 ndio, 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 iwe juu yako, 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 iwe juu yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo imemwagika msalabani, imemwagwa kwa ajili ya upatanisho, kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya uponyaji. Naitaja damu, nataja maisha yako, nataja damu ya Yesu, nataja maisha yako, nataja damu ya Yesu, nataja biashara yako, nataja damu ya Yesu, nataja hatima yako, nataja damu ya Yesu, nataja afya yako, nataja damu ya Yesu, naitaja ndoa yako, nataja damu ya Yesu, nataja masomo yako, naitaja damu ya Yesu, nataja ndoa yako, naitaja damu ya Yesu, nataja wazazi wako, naitaja damu ya Yesu, nataja kazi yako, naitaja damu ya Yesu, nataja maisha yako. Hey, karibu sana. Hey, hey, hey. Hiyo ni damu, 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 hiyo ni damu ya Yesu, hiyo ni damu ya Yesu, hiyo ni damu ya Yesu. Nataja mapafu, nataja damu ya Yesu, nataja figo, nataja damu ya Yesu, nataja moyo, nataja damu ya Yesu, nataja macho, nataja damu ya Yesu, nataja kichwa, nataja damu ya Yesu, nataja mgongo, nataja damu ya Yesu. Hey! Hey! Nayataja maisha yako, naitaja damu ya Yesu. Nasema nayataja maisha yako, nataja damu ya Yesu. Roho Mtakatifu anasema Gili, waambie wainue mikono juu zaidi. Usiguse kiti, usiguse kiti, usiguse kiti. Naomba mtu yeyote asiguse kiti. Usiguse kiti. Usiguse kiti. Damu ya Yesu inatosha. Inatosha leo, inatosha milele ijayo. Hauhitaji hilizi. Damu ya Yesu Kristo inatosha. Inatosha leo, inatosha milele ijayo. Inatosha kwa maisha yako, inatosha kwa hatima yako. Damu ya Yesu Kristo ni damu kamilifu, ni damu ya haki, ni damu ya Mungu, ni damu ya upatanishi, damu ya uponyaji, damu ya Yesu Kristo. Hey! Hicho kifua kinaponywa. Hicho kifua kinaponywa. Kuna mtu hicho kifua kinaponywa. Kuna mtu hiyo shingo inaponywa. Ndio. Hilo tumbo.
Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Acha leo, acha leo, acha leo, acha leo, acha leo, acha leo, acha leo. Uone damu inavyofanya kazi, uone damu inavyofanya kazi, uone damu inavyofanya kazi, uone damu ya Yesu inavyofanya kazi, uone damu ya Yesu inavyotisha. Acha leo wanawake muone, acha leo wanaume muone, muone damu ya Yesu inavyotisha, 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 damu ya Yesu inavyotisha. Damu inatokota, damu inachemka, damu inatokota, damu inachemka, damu inachemka, damu inachemka, inatoa takataka, inatoa magonjwa, inatoa laana, inatoa mikosi, inatoa balaa, inatoa mateso, inatoa woga, inatoa gundu. Damu ya Yesu Kristo. Hey! Kama unaweza kuomba, omba uone. Fungua kinywa chako uombe. Na unaomba damu yako iwe juu yangu na juu ya watoto wangu. Hakuna hata maneno mengi. Damu yako Bwana Yesu iwe juu yangu na juu ya watoto wangu. Hauna hata haja ya kona nyingi. Maneno hayo hayo. Damu yako Bwana iwe juu yangu na watoto wangu, iwe juu ya familia yangu na watoto wangu. Hapa kuna kindumbwendumbwe, hapa kuna kindumbwendumbwe, hapa kuna kindumbwendumbwe cha Roho Mtakatifu, hapa kuna kindumbwendumbwe cha damu ya Yesu. Hey, cheki kazi hiyo. Hey! Iwe juu ya biashara yangu. Wenyewe wanatumia hilizi, natumia damu ya Yesu. Wameufunga mtaa na ufungua kwa damu ya Yesu. Wanafukuza wateja na wakaribisha kwa damu ya Yesu. Wananichelewesha na wakimbiza kwa damu ya Yesu. Wanatumia chuma ulete na wafukuza kwa damu ya Yesu. Wananichelewesha na wafukuza kwa damu ya Yesu. Roho ya ukandamizaji, roho ya uonezi naiondoa kwa damu ya Yesu. Naondoa, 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 naondoa. Kama unaweza kuomba, unaomba damu ya Yesu iko juu yako, iko juu yako, iko juu yetu, iko ibada hii, iko juu ya watoto wako. Taja mambo yote, yafunike na damu ya Yesu. Weka damu ya Yesu pale, weka damu ya Yesu pale, weka damu ya Yesu pale, weka damu ya Yesu pale. Ni kwenye masomo, ni kwenye ndoa, ni kwenye ujenzi, ni kwenye mashamba, ni kwenye mifugo. Weka damu ya Yesu pale, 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 weka damu ya Yesu pale. Omba, weka damu ya Yesu pale. Omba, weka damu ya Yesu pale. Hautaharibikiwa, weka damu ya Yesu pale. Hautadhulumiwa, weka damu ya Yesu pale. Hawatakunyanyasa, weka damu ya Yesu pale. Hawatakurudisha nyuma, weka damu ya Yesu pale, weka damu ya Yesu pale, weka damu ya Yesu pale. Hey! Kuna mtu anapokea baraka zake mchana wa leo, ndio. Ya, dada hongera, umeelewa. Hivyo ndivyo nilivyokuwa namaanisha. Dada unapenya. Maombi yako yanapenya. Sauti yako inapenya. Sauti yako inapenya. Sauti yako inashinda. Sauti yako inashinda. Inashinda kwa jina la Yesu. Hiyo sauti yako inashinda. Hiyo sauti yako inashinda. Baba, hiyo sauti inashinda. Nakwambia inashinda. Hiyo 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 sauti yako inashinda. Hey! Kuna watu wanashinda kwa damu ya Yesu. Unawashinda kwa damu ya Yesu. Hayo magonjwa, hiyo vita, hao wachawi, hao makundi, huo upinzani, hizo vurugu zao, hiyo mbinu yao, hiyo mipango yao, hiyo tabia yao. Kwa damu leo unawashinda, kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Unashinda kwa damu ya mwana kondoo. Pokea baraka zako. Pokea baraka zako. Pokea baraka zako.